Kila iitwayo leo, wimbi la wadada kujichubua au kubadili rangi zao za ngozi kwa kutumia mkorogo limekuwa likikithiri siku hadi siku katika jiji la Dar es Salaam. Hali hiyo inanipa fursa ya kuweza kutembea maeneo mbalimbali ya jiji hili ili niweze kubaini kiunaga ubaga nini hasa chanzo chake. Hawa ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na hapa wanaeleza.
Mara nyingi wanaume sasa hivi naona kama wanapenda wanawake weupe sana, 100% yani. Sababu binti unakuta ni mweusi wa kawaida, lakini akimwona mwenzake anaona na mimi ngoja nijaribu, labda naweza nikapendwa zaidi. Kumbe ni tofauti.
Sababu ya kunipeleka hadi hapa nilipo, tuseme kama nini? Mapenzi.
Mwanamke mweupe hata ukiwa naye yani muonekano wake yule anakuwa anavutia tofauti na mwanamke mweusi. Kwa mimi upande wangu nafikiria kitu kama hicho. Sasa napenda mwanamke mweupe kwa sababu muonekano wake hata nikiwa naye mwenyewe najisikia faraja sana.
Lakini je, ni kweli rangi nyeupe kwa wadada ni faraja kwa wanaume wao hadi kupelekea wengi wao kutumia mkorogo kuweza kujichubua ngozi zao ili kutafuta faraja hiyo?
Wanawake wanatumia vipodozi kwa ajili ya wanaume, lakini sio vizuri yani, kwa kweli yani. Wewe kama umekuwa na rangi yako, ubaki na rangi yako, ndio Mwenyezi Mungu alokubariki nao ndio alokupa.
Hiyo inatokana na mwanamke mwenyewe kwamba hajitambui, haithamini rangi yake, hathamini uhalisia wake kama mwanamke wa Kiafrika na haitambui rangi ya Kiafrika.
Je, nini hasa madhara ya matumizi ya mkorogo kitabibu zaidi?
Unaathiri ngozi, hasa layer ya kwanza ya ngozi. Kwa hiyo unapoharibu ile ngozi ni kwamba mtu anakuwa rahisi sana kupata magonjwa kama fungus au bakteria. Anapotumia kwa wingi na kwa muda mrefu, anaweza kupata madhara kwenye mfumo wa figo ambayo yanatokana na sumu ambayo ipo kwenye vile vipodozi.
Ama hakika jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mwalongo Samuel Mwalongo, Citizen Nipashe, Dar es Salaam, Tanzania.